Usinishike.
Alipata accident akapoteza memory, medulla oblongata.
Ah, usinishike, mbona nakaa hivyo?
Ambia kuja.
Na bwana hujai niambia ati uliumia. Na hiyo pesa yake acha ikae. Na vile anakaa hivyo.
Mimi naitwa Desmond.
Unatafuta nini hapa?
Natafuta nini hapa kijana? Hapa si ni kwangu.
Kwako wapi?
Hii nyumba ni yangu.
Hapana, hii nyumba
Wewe unauliza kaa nani hapa kwanza?
Si mimi naishi hapa hivi.
Naishi na nani?
Kuna msichana mwenye aliniacha hapa hivi.
Kwa hivyo shika hii.
Wala Desi, huwezi kukaa humu ili katika akili yako ilivyokueleza uiuze, vivyo hivyo na kuelekeza liuze. Nipo wala sehemu ya mapumziko hii.
Ah, one surprise.
Daktari ako kwa gari. Kwani daktari? Daktari aliingia aje hapa ndani? Aliingia aje huko ndani?
Daktari.
Wewe si wewe mtu ulikuwa umemfungia ndani?
Eh? Na mimi nimwambia nitamuingiza nitaramba matako. Sasa mtu anaramba matako na mrogi, sasa nani mkali? Si ni mrogi?
Eh, ka
Sasa wewe utaramba mafi. Mimi nakasirika sana. Wewe unacheka, mimi nadhani nasikia vizuri baba. Eh?
Hapana.
Eh? Yeye ananiambia ataniroga. Ile chance nilikuwa nataka huyo demu nimpe. Eh? Wacha tu. Wacha badala iende nje hivyo, eh? Kwa tu nichukua hata watu saba basi.
Je, hasira.
Wacha tu nisaidie watu wa saba tu.
Kuna kampuni kule wanaweza fanya
Eh, si ni hiyo kampuni tu.
kazi ziko.
Ni kazi siko. Poto kuna passport. Eh?
Na kama ana
Kama ataniambia si nitamtafutia. Juu hiyo baadaye nifanyie mtoto wa wenyewe kitu mbaya. Wacha tu asili yangu nimalizia hapo. Wewe bro. Wewe bro.
Ndio.
Unasaidia mtu hata haoni. Afadhali nisaidie watu ambao wako nje wanateseka wanatafuta maisha.
Wenye hawakujui.
Hawanijui.
Unajua mtu anakusaidia ni mtu akujui.
Sasa unasaidia mtu hata asaidiki.
Hata mtu wa kwenu kabisa hawezi ku.
Asaidiki. Afadhali nisaidie mtu wa kama watu hivyo huko nje, mimi wajisaidie wasaidie watu wa kwao. Nataka nisaidie watu kama saba basi. Ili hasira yangu ishe. Juu unasaidia mtu haoni. Eh? Only.
Watu saba tu.
Eh, wajisaidie tu. Wajisaidie juu unasaidia mtu ambao unamjua, kumbe ananisumbua.
Kwa hivyo mwenye anataka kusaidika tu aniambie.
Wewe mwenye anasaidia wewe niambie. Nitamsaidia. Wewe apite kwako. Bro, mwenye ako serious.
Nitamsaidia.
Bora tu atafute 150.
150 shillings.
150K. Hizo zingine nitamuongezea. Venye anatoka Kenya, venye tunaenda huko. Maana anaenda kufanya kazi na aanze kazi.
Lakini by the way mtu anakusaidia, mtu ambaye mnajua naye hawezi kukusaidia. Afadhali mtu anakusaidia.
Unaona venye nimefanyiwa? Umeona venye nimefanyiwa? Wale watu naamini kwa maisha yao ndio wananiangusha. Bora tu nisaidie mtu ambaye simjui. Wangapi? Saba peke yao. Mtu serious yake ionekane.
Kuja tusimame hapa, naona jua imekuja sana. Kuja tusimame hapa. Ehe.
Serious.
Eh, ndio tu.
Hiyo serious ionekane. Unajua serious haiwezi ongea. Sio mdomo. Serious lazima akitafuta 150. Hizo zingine nitamuongezea. Huko sio ati anaenda Oman ya UK. Na tunaenda na yeye. Hii ni venye natoka hapa. Anasaidia watu wa familia ndo hata hii mtu wangu ndio nilifanya mpaka nimekaa chizi. 150K. Ukipatana na wao mimi nipigie simu, wape namba yangu. Bado unasaidia watu ambao hata hawaeleweki hii maisha. Hata siwataki. Hata hiyo we.
Nipe microphone yangu.
Ah, vitu zako chukua.
Sasa nataka kunipiga na nakusaidia.
Hata unasaidia watu hawajui.
I don't want peace. I want problems always.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Na ni chati kwa mateksti, eti nende kwake tufanye nimefika kwake nimekaa, nachelewa napika na makaa, sipendi figa yake hajaweza, nimpende ananichomea, menifika tu kwako hataki nikoe, bado sijampenda nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dima na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda, wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete we chanda maniga, wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga, akona kila kitu sura pia di mahaga, apendi pesa zako yesi kama gold digger, ali kutoa biga na ka kufanya wina ukawa Johncena, mbono sasa unamukana badan, sio fair manze, sio fair manze.
Wacha zako bro, Wacha zako.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda
Mambo vipi? Ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Daktari ameanza kazi venye alimtumia air ticket, akakuja akamfanyia scan, alifanya skeni. Tumefika nyumba, naona ni smart sana. Hii ndio nyumba mamilioni kadhaa hii. Ndio nyumba yako hii.
Hii ndio nyumba yangu. Daktari venye nimesaidia na wewe ni mtu poa. Na Mungu akubariki.
Amen.
Sasa kazi yake nimeanza kuwa ni ya ukweli.
Ya ukweli kabisa. Umeanza kuona?
Nimeanza kuanza kazi yake ni ya ukweli.
Naona imepanda aloe vera.
Kila kitu nyumba venye nimemtumia ndio hiyo. Sasa shida ni moja hapa.
Shida ni gani?
Imefungwa. Sasa tutafanya aje? Ifunguliwe tuingie ndani.
Director, unaweza mulika na ndani tuone nyumba vile inakaa. Kweli hii ndio picha ulikuwa umeonyeshwa?
Ndio kila kitu.
Na hii ni nyumba ni kali kweli. Kwa hivyo hujapoteza, ulikuwa umepoteza.
Ilikuwa nimepoteza. Nashukuru daktari. Daktari kama si yeye na wewe, hivi vitu zangu singeenda na ule demu.
Si ndio?
Ingeenda.
Na sasa kwa nini amejificha?
Sasa si nimempigia simu sasa ni mteja.
Ni mteja. Ametuzimia simu akafikiria hatuwezi jua huko. Na alikuwa amesema eti nyumba hakuna, aliibiwa na wakora. Eti pesa aliibiwa na wakora.
Daktari amenionyesha, ameniwekea kwa kioo hivi. Mpaka hapa huku kwangu.
Ukaona kwa kioo, ameonyesha kwa kioo, pia mimi nikiona.
Vitu zangu zimekuja kwa kioo hivi. Na nimeziona na namshukuru. Tena huyu daktari,
Daktari, kwa hivyo tumuite tu jina Daktari Kioo.
Daktari Kioo. Kioo, vitu zangu ameanza kunionyesha. Hii ndio nilikuwa kujaribu tena nimepata the same same same. Kenye kiko kwa simu yangu penye alinitumia, so ni exactly.
Ndio.
So sasa nataka tufungue. Sasa tutafanya aje? Nataka tufungue.
Daktari pia anakuja. Afadhali tumeona sehemu ni kama hii, ndio hii, tumefurahia.
Hiyo nashukuru sana.
Juu umefurahia sana pia wewe.
Tunataka daktari akifika hapa anifungulie juu kila kitu niko nazo kwa simu sasa kwa access kuingia ndani sasa.
Unajua daktari nimemuona. Daktari ndio huyu. Daktari ndio huyu anakuja DT. Na nyumba ambayo ni ya mamilioni kadhaa ndio hii. Nyumba yako ndio hii, lakini sasa umesema ukipata hivi utaiuza. Kwa hivyo
Juu mimi sikai huku Kenya, itabidi sasa nikipata mali zangu niuze niende kujenga kuinvest vitu zingine huko nje.
uuze ununue ingine. Director?
Juu hii hapa ni kufanyia kazi ingine inanichokesha akili.
Na unaona iko na electric fence.
Iko na kila kitu electric. Yaani nyumba iko safi na kila kitu iko ndani, parking iko hapo na kuna kafesi hapo ndani, kawanja, kuna shamba ingine iko hapo ndani.
Na ni kubwa kabisa. Kwa hivyo alikuwa amesha kutumia mapicha kadhaa.
Kila kitu. Na
Ulikuwa umesema amekuonyesha alikuwa amepanda mahindi.
kila mahindi, kila kitu alitumia juzi venye nilichekea.
Daktari alimwambia hii shamba iko na mahindi ndani.
Kuna kila kitu mpaka choo ya nje, kila kitu vile nyumba iko. Sasa nimeona
Sasa daktari amekuja.
Wacha tu tumuangalia tuone tutaingia ndani, niangalie kama ni hivyo. Nashukuru sana kama huyu daktari amenifanyia kitu kingine sijaiona kwa life yangu. So huyu ni Daktari Kioo.
Daktari Kioo si Tanga tena.
Saka, Tanga.
Sio Tanga.
Sio Tanga.
Daktari Kioo.
Daktari Kioo. Daktari Kioo na wacha nikupromise.
Naona ko.
Yeye Kenya alinifanyia, nitamsurprise na kitu kingine hapa yeye hajaiona.
Mbaya sana.
Nitampea surprise nyingine poa. Yeah.
Unajua hii inaitwanga nani? Inaitwanga nini? Hii unaijua? Ama umepandwa vitu hujui?
Sasa mimi kila kitu ni kwa kutuma do. Bibi yangu ndo alikuwa anafanya kila kitu. Yeah. Mimi akiniambia fanya hivi natuma do. Kila kitu mimi kazi yangu ni kutoa pesa.
Hii inaitwa snake plant.
Ndio hiyo. Snake plant yeye inajua hiyo. Inaijua
Na hii?
hiyo yote. Chanduru. Hii tufanye aje? Acha daktari aingie.
Hii inaitwa kwa Kikisii?
Liko ngiro.
Liko ngiro.
Liko ngiro ama ni rahisi. Najua mimi nikaa hiyo Masai za huko nje sana. Ya Kisii sasa ni wewe Kisii.
Aloe vera. Aloe vera hii.
Kisii sasa nichanganya 1 2 3. Yeah. Hiyo sasa. Daktari naona kama ashafika.
Ni microphone ilikuwa imetuangusha kidogo lakini imeanza kufanya kazi. Hapo zimeonyesha kama ina record eh. So tumemngoja DT ameingia hapa, tunamsubiri. Lakini sasa hatujui nani amefunga hapa juu. Sasa DT sisi hatuna kifunguo.
Sasa tutafanya aje?
Naona umeboeka kuboeka.
Nimepeleka mbaya. Hii story ilifaa imenichelewesha mashughuli nilikuwa na huku Kenya.
Mbaya sana. Aha.
Inanichelewesha baba.
Aloe vera pia nayo hujui inaitwa aje? Eti unasema wewe umekaa majuu sana. Hata hizi vitu umesahau eti kongiro.
Yaani nashinda kucheka.
Wandering Jew. Ni Jew ama ni Jew? Ni Wandering Jew ama Wandering Jew? Haujui pia wewe. Ile kuna ile ingine ya Wandering Jew ndio anasema likongiro. Kuna ile ya kukaa kwa shamba. Unajua Wandering?
Kuna jina ingine tunaitanga nimesahau.
Haujui hata director hajui. Hii ni aloe vera.
Kumbukangi.
Ni dawa ya kuku, ni dawa ya mtu, dawa kila kitu.
So nyumba yangu already nimeshaipata.
DT hataki kutoka eh. Imekwama tu.
Sasa tutafanya, tutakupigia aje? Tufanye nini?
Ni aje?
Poa Mnafanya nini hapa?
Poa sana. Na kuna mtu tunangoja.
Mgani?
Eh, wewe nani?
Mimi naitwa Peter.
Peter. Mimi unanijua?
Peter nani?
Peter.
Ah, sikujui.
Mimi naitwa Johncena ama Otundo, naitwa Otundo.
Na wewe?
Mimi naitwa Desmond.
Okay. Na unatafuta nini hapa?
Natafuta nini hapa kijana? Hapa si ni kwangu.
Kwako wapi? Kwa si kwako.
Hii nyumba ni yangu.
Hapana, hii nyumba ni Desmond.
Wewe unauliza kaa nani hapa kwanza?
Si mimi naishi hapa hivi.
Naishi na nani?
Kuna msichana mwenye aliniacha hapa hivi.
Eh. Alikuweka hapo.
Kama caretaker.
Oh.
Na mimi naangalianga hii mboma.
Oh.
Wewe ndio unaangalia hii nyumba?
Eh.
Oh.
Sasa wewe mimi sikujui wewe.
Sasa tu
Sasa mnapaswa kwenda.
Hai, kijana.
How comes msema hapa gate hamjui?
Hapa uko kwangu. Hapa uko kwangu kijana.
Are you sure?
Ya, hapa ni kwangu.
sasa huyo ndio mwenyewe.
Huyo msichana hii nyumba yangu sasa.
Okay.
Sasa huyo ndio mwenyewe. Sasa
Na mlikuwa mnataka aje?
Nataka
tunaomba tumekuja tumepata imefungwa, tunataka kuona ndani venye kunakaa.
Oh, ndani tu peke yake.
Eh. Eh, ndio.
Okay.
kuangalia.
Sasa tena waangalie
Huyo ni mwenyewe sasa.
Oh, ni vile sasa sijawahi kutana na yeye na simjui.
Eh.
Sasa mimi najua msichana.
Oh, ndio maana wewe una makosa. Unajua wewe umepewa sheria na msichana pia.
Sasa tusaidie, hebu tufungulie hiyo nyumba.
Okay.
Okay.
Sawa, tunashukuru lakini bro.
Karibu.
Haya. Na inakaa aje ndani? Ni kali?
Ni kali.
Ni best sana.
Kabisa, kwa smart.
Na huku kunaitwa aje?
Huku ni nyumbani.
New Valley. Kitengela. Ni kali?
Nilikwambia aje? Si nilikwambia same the same.
Eh?
Nyumba ndio hii.
Ni kali sana.
Ah, daktari, wacha tu nilikwambia daktari.
Ya, daktari ako kwa gari.
Ah, one surprise. Hii nyumba ndio kila kitu nilikwambia. Kila venye alikuwa ananitumia kila kitu.
Ni maajabu.
It's the same.
Kwani daktari? Daktari aliingia aje hapa ndani?
Ai,
Director kuja, mulika. Aliingia aje huko ndani?
daktari.
Wewe si huyu mtu ulikuwa umemfungia ndani?
Hapana.
Eh.
Sijui ameingia aje huku ndani.
Ai,
Amepitia wapi huyu?
ai,
Amepita aje huku?
ai.
Wala wasiwasi wa nini?
Eh?
Wasiwasi wa nini?
Habari.
Ipo John, wala unanisahau.
Au sio? Nasikia ulikuwa baharini uko baridi baridi.
Nipo ukiniangalia,
Eh.
Daktari.
nipo. Unakimbia unaenda wapi? Chukua hili salamu tu.
Unanishtua. Hapana. Hebu
Eh?
umefika aje huku?
Wala
Tumemwona tumedhani uko kwa gari.
Si umekuja kwa gari au unakuja tu hivi na tumekupata huku ndani aje?
Ni mbaridi kabisa.
niliwaeleza kwamba mtanipata ndani,
Hapana.
wala usiogope.
Ai, daktari, hapana. Sisi hapana. Ngoja
Nyumba ndio hii.
Nyumba
Eh.
Hili ndio jumba.
Sasa Diti huyu amekuwa anaangalia nyumba, alikuwa anatufukuza kwa mlango kule na hata amekuja tu kimaajabu maajabu kutufungulia mlango.
Mm. Wala amekuja kuwafungulia msiingie, ila kwa kuwa nipo ndani lazima mngeingia.
Eh. Wewe umeingia wapi? Ameingilia wapi sasa?
Hata ndo nashangaa nimempata huku ndani, sijui ameingililia wapi.
Eh. Nyumba ni kali.
Wala usijali, cha umuhimu ni kwamba sote tupo sawa.
Sasa
Daktari, sasa mimi nashukuru kwanza kenye umefanya.
Mm.
Unajua hivi vitu ilikuwa imepotea.
Mm.
Sasa ameamua anaiuza tena, nisikie unasema unaiuza.
Sasa hii nyumba sasa juu nimeona venye kutaenda hii
Ameniambia chini.
Mm.
biashara nitaifanya hii nyumba nitaiusha niende.
Ndio. Mm.
Sasa kuiuza juu ya huyu mwanamke sitakangi stori zake sasa za Kenya.
Unataka kuuza pesa ngapi?
Nataka kuiuza 35.6M. Ndio nataka kuuza sasa hii nyumba.
Na nimeamini kabisa, acha niwekee DT microphone.
Mm. Ndio.
At least ongeeko kidogo. Hiyo ndio sasa main hapa.
Wala mimi nipo,
Upo kama kawaida.
nimekuwa safari,
Naona uko baridi kabisa.
nimepitia baharini, ila mimi nakuja tu pepe.
Ah.
Wala
Mulika hii nyumba venye inakaa.
Sasa daktari, nashukuru sana kunifikisha huku.
ndio.
Sasa hii nyumba nataka kuiuza.
Ndio.
Nataka kuiuza.
Wala mimi naelewa.
Sisaki sasa mwenye nilikuwa natarajia kwa hii nyumba hakuna mahali tasaendana na yeye.
Ndio. Kwa hilo kwamba wewe unataka tu uiuze. Na mimi naelewa utaiuza.
Nataka hiyo maajabu yako, nataka tu nipate customer ambaye nauzia hii nyumba.
Ndio. Ndio.
Juu sasa sikai Kikenya.
Unakaa ki UK.
Eh, sikai Kikenya.
Oh,
Wala unataka uondoke John.
Nataka niondoke niuze.
Kile nachoona ni kwamba Desi anataka kurejea alikotoka baada ya kupata kwamba aliyekuwa akidhani kwamba ni mtu wake wala sio wake.
Na ameharakisha. Na nadhani nyumba imerudi ama si ndio umeingia tu hujafanya kitu ama nyumba ni yake.
Wala wakati ule nilipomweleza kwamba anitumie picha lake, niliangalia kila kitu.
Desmond mwenyewe. Na ako na hasira sana.
Ah, baba. Baba, nilikuwa disappointed mbaya.
Mbaya sana.
Na mbaya sana. Sasa itabidi
Alikuwa na hasira mpaka akasema hiyo nyumba akipata hivi anaiuza.
juu sasa mwenye nilikuwa naekea ni mtu ananidanganya, hakuwa ananipenda.
Na sasa wewe sasa
Sasa amekula vitu zangu, afadhali nishaona nyumba kwanza. Nilikwambia
Nyumba ipo, wala sehemu nyingi tu hamjaliona humu. Njooni
Tuzunguke.
ni vyema, maana wale
Pia wewe unaweza tuonesha. Ndio huyo ndiye amekuwa anaangalia nyumba.
wewe ndio umeachiwa, si ndio?
wacha yeye aoneshe.
Eh, wewe ndio
Tuoneshe.
Mimi nipo hapa tu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa shwari.
Acha tu. Na kuaminia mbaya na hii ni rosemary, si ndio?
Hii ni ya chai.
Ya chai. Na inanukia smart. Wewe sasa utatuonesha, tuanze tuambie hii ni nini, hii ni hii na hii. Penye msichana alikuwa amekuweka hapo uangalie.
Hizi ni choo za nje.
Za nje tunaweza fungua.
Unaweza fungua mziangalie pia.
Ha? Choo za nje na niko smart.
iko sawa. Na hakuwa anakula pesa yangu ya kujenga kwanza nayo. Yeye alikuwa anajifanya venye namwambia.
Na ile ingine mulika na hiyo ingine. Mulika na hiyo ingine.
Au kunidanganya.
Na hii ni nini?
Hii ni SQ.
SQ. Kuna mtu anaweza tamani kujua, anaweza uliza what is SQ?
Si ni nyumba tu ya mfanyakazi wa nje
Na mfanyakazi wa nje. Wa nje.
Tunaona kuna kitanda, kuna kiti, kuna meza, kuna soda kwa nini?
ama
Kitanda ya juu na chini na bag. Kwa sawa kabisa. Na hii ni jikoni.
ya nje pia.
Jikoni ya nje. Director, mulika ndani jikoni ya nje. Acha nishikie kamera nikiwaonesha. DT. Ndio.
Ili endapo unataka kuangalia ndani hapa hapa, hili ndilo nililotumia.
Wewe ulitumia hii.
Ndio.
Kabisa.
Nalipanda hilo, unaangalia kila kitu.
Sasa tuende kwingine.
Sasa mtu wao hii nyumba ningekaa hapa ni venye sasa ninarudi mahali nimetoka.
Wala
Kwa hivyo shika hivi.
Wala Desi, huwezi kukaa humu, ili katika akili yako ilivyokueleza uiuze, vivyo hivyo na kuelekeza liuze.
Auze.
Hela hizo fanyia shughuli nyingine.
Tuingie ndani.
Nini kipo hapa?
Sasa tunazunguka compound yote ndio sasa tuingie ndani ya nyumba.
Okay. Sawa sawa. Uzunguke kila sehemu.
Kila sehemu. Huyu mzee alikuwa amejaribu maji huku, maji iko kwa wingi, maji imejaa kila kwa wingi.
Maji iko. Maji imejaa kwa wingi kila kona.
Sasa hii ni SQ
Hii ni SQ nyingine.
Niba aliweka mbili.
Director uko mbali kidogo.
Dereta njoo.
Ukikaa mbali microphone haitashika. Haya, acha niwaoneshe sasa nikuwe director sasa watu wangu.
Hiyo ni SQ pia.
Umeona nyumba yako umefurahia? Shika hii.
Na hii.
Ongea tu ukiendelea kuongea.
Ai, nafurahi my friend.
Huko ndani.
Kama si wewe ile siku nyingine kitanda
Hii ni SQ nyingine.
mbili tatu unaona. Wewe ndio unalala huku ama ni unalala hii side nyingine? Unatumia ile?
Analala hii nyingine. Nenda sasa tena kwingine. Hizi ni meza.
Si ni meza bado. Bro, nimetumia pesa. Hapa nimetuma pesa.
DT, napenda kazi yako.
Nipo.
Hii ni maji.
Wala mambo yangu ni taratibu tu.
Daktari. Daktari, niliambia huyu jamaa before nitoke.
In case uuze nyumba huyu kijana usikose kumwachia kumpa kazi.
Oh, huyu kijana wangu huyu.
Eh.
Ya, bro, hata sasa hivi nitamwachia kitu before nitoke. Bora tu yeye nichungie hii nyumba. Tena nataka tufanye aje? Kuna jamaa mwingine nataka nikupee.
Okay.
Wabaki na yeye.
Nataka hii nyumba, nataka hii nyumba muiuse. Ama customer ikipatikana, nataka hii nyumba muiuse.
Tusaidiane na yeye.
Na hii ni nini tena? Hebu tuoneshe.
Hii
Wala hapa
Hii ni
Garage ama parking.
John,
unaweza kufungulia.
Naweza kufungulia.
sehemu ya kupaki magari ili
Ni ya kupaki magari.
Nilimwambia weke parking mbili.
ni lile ambalo linapanda juu,
Itasotosha gari mbili.
Inapanda juu.
linapanda juu, ili mnapita humo chini humo, wala ndani ina sehemu kubwa tu.
Sasa tunataka pia tuingie na ndani tuoneone. Na iko na bedroom ngapi nyumba? Sita.
Hii ni moja.
Tuangalie. Six bedroom eh? Kwa hivyo uliambiwa uko ni six bedroom. Hii ni ya kwanza. Ile nyingine six bedroom. Ya tufika lento.
Oh, hii ni choo.
Hii ni choo smart 35.6 million.
Hii ni room nyingine.
Hii ni room nyingine.
Baada huko ni choo.
Na hii ni choo.
Oh, bado tutashaoga tu hapo hivyo. Iko fiti.
Unaweza wako unaweza kupiga kama 36.
Hii ni bafu bado.
Na
Jifungia hii. Inajua ni ya UK.
ni smart sana.
Nilimwambia venye ya UK fulani. Nataka hapo nidanganye. Na bado iko sawa. Hii plani iko sawa.
Hata taa natafuta taa sijui iko wapi. Bali
Hii si ya Kenya.
si ya Kenya hii.
Ni maji. Hii plani,
Muona nyumba smart sana. Tuuze tu nyumba sasa.
hii nyumba mtu akinipea 35 26 ama tunaweza organize hapo.
Ikuondokee.
Organize hapo. Nitaweza mtolea kitu. Mwenye ataweza kuja wa kwanza ndiye ataweza chukua nyumba.
Wa kwanza achukue.
Wa kwanza anataka kuchukua nyumba.
Kama unataka nyumba sasa ina iko yani mahali ni hii ni sitting room. Ama ni unaitwa? Lakini ushatangulia.
Nipo wala sehemu ya mapumziko hii.
DD.
Maji kwa hapa
Nipo hapa
Hiyo inaitwa DD.
wala
Naona umepaka gari nje.
lipo nje humo,
Sehemu ya mapumziko.
nawaonesha tu inavyokaa.
Huko ndio kulikuwa SQ ya kwanza huko chini. SQ ya pili iko pande hii.
na huku ni kitchen bado.
Hii ni jikoni by the way.
Ili sehemu ya mankuli, sehemu ya mankuli hiyo.
Na hapa tu tunaweka vitu zetu.
Nyumba nao ni smart sana hata ukiangalia hiyo place.
Wardrobe. Kila kitu iko sawa.
Hata wenye ulinunua hii pia iko sawa. Iko smart hapa.
Ili sehemu unayoweza kuwekeza lolote tu, drawer hizi zote, doroa.
Drawer hiyo. Na juu.
Hapa mahali tumetoka.
Hapa ndio kupanda juu.
Upande huu
Chini tu.
Twende juu.
John, kule ulikotokea John, nimeshapita humu.
Yes. Kumbe unajua?
Huyu jamaa yangu ameajiriwa hapa. Hebu nisaidie. Hebu nisaidie kuangalia hapa.
Panda pande hivyo.
Nimetumia pesa. Kama si daktari, nilikupromise before nitoke Kenya, I want to surprise you.
Ndio.
Kwenye umenisaidia, nimesaidika.
Wala mimi,
Through jamaa wetu anaitwa Johncena Silver.
Hapo unaweza dhani Karen.
Eh?
Ina
Nilijenga nyumba kulingana na maisha yenye naishi huko UK. Hii ndio maisha nakaa huko.
Au sio?
Na yeye niliweka nyumba ya standard, sio ya Kenya.
wala nilikupa ahadi kwamba nikifika tu nyumba unaipata John.
Na hiyo ndio hii.
Yes.
Ndio bedroom nyingine, si ndio?
Wakati huu mambo ni chapu chapu, tatizo lipo linashughulikiwa papo hapo.
Yeah. Na hii ni bedroom.
Eh.
Na hii ni noma. Unajua hii ni inauzwanga almost 100,000 kama 80 something.
Ndio nilikuambia nimetumia more than 35.
35.6M. Lakini juu ya hasira, wacha
Mimi utaniuzia kitanda.
Mimi ukitaka tutasongea.
Ama
Nataka tu nyumba mtu achukue kila kitu.
Na kila kitu kwa hiyo sawa.
Kila kitu. Eh, nitamwachia.
Kama ukichukua nyumba unachukua kila kitu iko ndani.
Eh, mimi tu nataka pesa.
Mpaka fridge unachukua.
Eh. Mpaka caretaker nitakupea.
Mpaka unachukua eh.
Yeah. So nyumba ndio hii. Si umeona nyumba hii maisha ndio ya huko UK.
Daktari, daktari.
Nipo.
Unafanya? Ushaingia ndani.
Wala lazima nichunguze kila upande.
Eh, na huku nje
pasije pakawa na lolote la kuleta vya ovyo. Nipo.
Hiyo ni perfume.
Ili lanukia ili.
Lanukia nuki nuki. Sasa naona nje pia kuna mahindi.
Eh, na ukikaa hapa, fresh air unafungua huku unaangalia iko sawa.
Wala John atakayepata chumba hiki pamoja na shamba, wala ni mtu atakuwa yupo sawa, maana kila kitu kipo.
Ndio iko hivyo.
Naona watu wamejazana hapa.
Wala yale unayoyaona kule pia ni majumba tu, wenyewe wala hawapo. Ndiyo ili ndiyo. Wala unaweza kuligeuza kama unavyotaka. Mwingine anaweza kuamua alinunue kisha aliweke puli. Anaweza kuliweka puli, ndiyo, ili aweze kuwa akiondosha baridi tu na joto. Laeleweka hilo. Haya ndiyo makazi.
Ndio makazi yake.
Chumba hicho alichotaja kwamba kisha baadaye kaete eti alipo lipo ni hili, na tunapozungumza mwenyewe wala amekimbia, yupo mbioni.
Daktari
Huyo msichana.
Yule mwanadada yupo mbioni,
Mbioni. Ndio nikaambia jamaa wangu.
wala alidhani kwamba haitapatikana.
Aha. Kwa hivyo sema sema kitu.
Sasa mimi nasema mwenye anakuwa wa kwanza hii nyumba nataka achukue 35.6M.
Pesa ngapi?
Lakini tutaongea. Eh, akikuja tutamtolea. Lakini nitakuachia vijana wawili na wewe hii nyumba.
Na mimi ni watatu.
Eh, ni watatu.
Tuiuze.
Muiuze.
Tunauza hii nyumba, acha niingie sasa tushikie. Acha mimi niongee. Hii nyumba sasa nauza hii nyumba. Kama unataka hii nyumba nitakupea namba ya hata huyu kijana pia tutauza na yeye.
Huyo ndio kijana mwingine.
Ehe.
Nataka msaidie jamaa wangu.
Huyu ni wa
Wala nilimpa begi langu, nipe tu, siogope.
Habari yenu?
Salama, habari. Umesema huyu pia?
Huyu jamaa wangu.
Eh.
Nataka msaidiane hii nyumba mniuzie. Na wewe caretaker ukuje huku msaidiane hii nyumba nataka muuze. Mkusa 35.6 mtu akikuja hapo tutaongea.
Hata nionje hii kitanda.
Eh.
Sawa, 36.35.6.
Eh, tutaongea kutoka hapo.
Eh, ndio.
Eh.
Umesikia?
Kwanza.
Sasa mimi ukinipigia simu nitakupea namba ya huyu.
Ni agent wa kuuza nyumba.
Sasa huyu amempigia simu pia yeye akuja aone ni mnajuana na yeye huyu. Akuje tuuze nyumba. Sasa mimi nitakupea, mtu akinipigia simu nitamconnect namba yako.
Upe huyu jamaa upeane namba yake.
Nimpe 07 hii yenye nimekupigia nayo 0768 kwa namba yake.
Hii nyumba mkipata customer, niuze hii nyumba. Kila wakati niko na makaratasi kila kitu.
Kwa hivyo mtaongea kila kitu iko.
Eh, eh, kila kitu iko. Utakata domo
Makaratasi ushapewa saa ngapi tena?
Makaratasi nitaitafuta.
So daktari ongea.
Nacho.
Wala unakwenda mbio desi, wacha mikurupuko.
Anakurupuka.
Ni venye ya hasira tu ya
Wala ila namuelewa, Najua ni mtu ambaye akikung'utwa kiasi yataisha, yale yote yataisha tu.
Ana matusi huyu DT. Ana matusi.
Wala ni vile kwamba ana matumaini makubwa. Vyeti vyote najua ambavyo vipo, tutavileta, kila kitu kipo. Kwa hilo akisema kwamba zipo, sio kwamba anayo, zipo, ila tutamkabidhi kwa kuwa ni lake.
Na atakaye kuja kulinunua bila shaka kila kitu atakabidhiwa papo hapo. Na wala itakuwa vyema John, kabla muda uende, nitakukabidhi hizo vyeti na makaratasi mengine.
Nitashukuru sana.
Nitawakabidhi ili Ndio.
Unipe kuuza hii nyumba.
Na huyu pia ako na mkubwa wake, anaambia kuna mkubwa wake. Sasa yeye wataona.
Wala
Watasaidiana hii kazi kwa kuuzia nyumba.
Tutasaidiana kuuza nyumba.
Atalisukuma vyema John. Mimi kazi yangu ni kunyoosha tu na kulipeana kwamba ndio hili. Baada ya hapo John, na kuachia mengine.
Asante sana. Tuteremke chini tuzungumze vitu vingine.
Nikute sehemu ya chini, mawasiliano kidogo tu.
Sawa. Haya. Mingi nyumba ni mingi sana, room ya bedroom ziko mingi. Kuna bedroom nyingine hapa iko na choo. Unaona kila bedroom iko na choo yake. Unaona na ziko smart sana, very smart. Smart sana. Very smart. Nyingine ndio hii. Hata ukiwa na wageni hapa, tuko juu ya ghorofa, tuko juu. So kama unataka nakupea namba ya Maxwell. Maxwell ni akuja kuonesha. Pia mimi naweza kuwepo. Ndio kawaida yetu kama kawaida.
Eh? Na mimi nimwambia nitamuingiza nitaramba matako. Sasa mtu anaramba matako na mrogi, sasa nani mkali? Si ni mrogi?
Eh,
Sasa unaona wewe utaramba mafi. Mimi nakasirika sana. Wewe unacheka mimi nadhani nasikia vizuri baba. Eh?
Hapana.
Eh? Yeye ananiambia ataniroga. Ile chance nilikuwa nataka huyo demu nimpe. Eh? Wacha tu. Wacha badala iende nje hivyo, eh? Kwa tu nichukue hata watu saba basi.
Je, hasira.
Wacha tu nisaidie watu wa saba tu.
Kuna kampuni kule wanaweza fanya
Eh, si hiyo kampuni tu.
kazi ziko.
Ni kazi siko. Poto kuna passport. Eh?
Na kama ana
Kama ataniambia si nitamtafutia. Juu hiyo baadaye nifanyie mtoto wa wenyewe kitu mbaya. Wacha tu asili yangu nimalizia hapo. Wewe bro. Wewe bro.
Ndio.
Unasaidia mtu hata haoni. Afadhali nisaidie watu ambao wako nje wanateseka wanatafuta maisha.
Wenye hawakujui.
Hawanijui.
Unajua mtu anakusaidia ni mtu akujui.
Sasa unasaidia mtu hata asaidiki.
Hata mtu wa kwenu kabisa hawezi ku.
Asaidiki. Afadhali nisaidie mtu wa kama watu hivyo huko nje, mimi wajisaidie wasaidie watu wa kwao. Nataka nisaidie watu kama saba basi. Hiyo hasira yangu ishe. Juu unasaidia mtu haoni. Eh? Only.
Watu saba tu.
Eh, wajisaidie tu. Wajisaidie juu unasaidia mtu ambao unamjua, kumbe ananisumbua.
Kwa hivyo mwenye anataka kusaidika tu aniambie.
Wewe mwenye anasaidia wewe niambie. Nitamsaidia. Wewe apite kwako. Bro, mwenye ako serious.
Nitamsaidia.
Bora tu atafute 150.
150 shillings.
150K. Hizo zingine nitamuongezea. Venye anatoka Kenya, venye tunaenda huko. Maana anaenda kufanya kazi na aanze kazi.
Lakini by the way mtu anakusaidia, mtu ambaye mnajua naye hawezi kukusaidia. Afadhali mtu anakusaidia.
Unaona venye nimefanyiwa? Umeona venye nimefanyiwa? Wale watu naamini kwa maisha yao ndio wananiangusha. Bora tu nisaidie mtu ambaye simjui. Wangapi? Saba peke yao. Mtu serious yake ionekane.
Kuja tusimame hapa, naona jua imekuja sana. Kuja tusimame hapa. Ehe.
Serious
Eh, ndio tu.
Hiyo serious ionekane. Unajua serious siwezi ongea. Sio mdomo. Serious lazima akitafuta 150. Hizo zingine nitamuongezea. Huko sio ati anaenda Oman au UK na tunaenda na yeye. Hii ni venye natoka hapa. Anasaidia watu wa familia ndo hata hii mtu wangu ndio nilifanya mpaka nimekaa chizi. 150K. Ukipatana wao mimi nipigie simu, wape namba yangu. Bado unasaidia watu ambao hata hawaeleweki hii maisha. Hata siwataki. Hata hiyo we.
Nipe microphone yangu.
Vitu zako chukua.
Sasa nataka kunipiga na nakusaidia.
Hata unasaidia watu hawajui.
Alipata accident, akapoteza memory. Medulla oblongata.
Mana kumetokea shida duniani, nani atuhurumie? Hivi unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho. Mana mapenzi ya leo si ka zamani, walipendana kutoka moyo. Anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono? Unampa mpaka na figo vyote, baada siku tatu nakupa sogo. Yani yeye anakuonaje penzi bila pesa kwake nonono? Unampa mpaka na figo vyote, baada siku tatu nakupa sogo. Hivi acha niache mi, nishachoka mapenzi kweli, acha niache mi, nishachoka mapenzi. Hivi acha niache mi.
Hautaki?
Mimi nakumekucha tena naomba unitete, maana kumetokea shida duniani, nani atuhurumie?
Amekukataa.
Unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho
Amekuruka.